Tuko na Patrick Kanumba K Ochi. Oh, Ochi, inakuwaje mzee?
Poa sana kaka, poa sana.
Mzuka.
Mzuka mwingi.
Bwana, Ramadhani kwako ina maana gani kwanza?
Ramadhani kwangu ni mwezi ambao Mungu ametubariki nao, ni mwezi wa wenye rehma, mwezi ambao wa kutubu. Ndani ya mwaka unakuja mara moja, kwa hiyo unaweza kuona ni mwezi ambao ukiwepo basi wewe ni wa bahati sana. Yeah.
Okay, mwezi mtukufu wa mwaka huu kitu gani kikubwa ambacho umejifunza kwako Patrick?
Nini? Samahani?
Kitu kikubwa ambacho umejifunza katika mwezi mtukufu wa mwaka huu.
Kitu kikubwa nilichojifunza ni kwa sababu maandiko na mafundisho ni yale yale, kwa hiyo tunazidi kujifunza yale yale, lakini yanazidi tu kutuingia. Kwa hiyo ni kusali, kuacha maovu, kutubu, vitu kama hivyo.
Okay. Leo umekuja katika uzinduzi wa women, umma unajionaje labda eh?
Ndio kwanza tunasubiri waje wazindue, lakini iftari nzuri.
Karibu na iko fresh kabisa.
Iftari nzuri ya, na kazi zao ni kazi yao nishie kuiona Instagram, kwa hiyo ni kazi nzuri, kwa hiyo tunategemea mazuri bado yeah.
Okay, wewe miongoni mwa watu ambao wanafuatiliwa zaidi. Sasa hivi tasnia yako inazidi kukua binafsi. Vitu gani unavizingatia before haujaingia kwenye scene wakati unaigiza?
Lazima kwanza nijue scene yangu inataka nini, kwa maana ya kusoma script. Ya, lazima nijue na yani ni act vipi, vitu kama hivyo. Yeah. Yani vitu vya kawaida kila siku.
Vitu vya kawaida. Bwana Ochi, mimi na swali moja la kizushi kidogo. Mapenzi solution na nini au tena?
Unaona?
So ugonjwa wa mapenzi huo?
Hauna pia barakoa. Okay.
Ugonjwa wa mapenzi huo.
Amna.
Bwana, katika vitu ambavyo natamani kufahamu kwako Pati, wewe ndoa kwako lini?
Mimi kuoa kiukweli mimi bado sijafikiria kwa sasa hivi. Yeah, lakini nina kitu ambacho nakitamani ila sijafikiria bado lini.
Okay, miongoni mwa vitu ambavyo vimetembea sana ni clip ulikuwa ukipost huko na mwanamke, watu walikuwa wanajaji. Ni mwanamke gani pengine utuambie leo ni nani yule?
Ile mwanamke?
Eh, yule yule. Au Jennifer?
Shemeji, amna. Ile shemeji yao. Shemeji yao yule, shemeji yenu I mean.
Eh.
Shemeji yenu yeah. Lakini tumeachana sasa hivi baada ya clip kusambaa sana, wazazi wakaona vidole nini, tukawa kali tukaachana.
Okay, hizi tetesi ama hizi tuma ambazo mpaka sasa watu wanaendelea kubelieve kwamba wewe na Jennifer pengine ni wapenzi. Ni kweli mzee?
Haijai kuwa kweli. Haijai kuwa kweli na haitakuwa kweli.
Kwa nini sio kweli?
Kwanza juzi kamposti mchumba wake. Tafuatilieni status zake.
Inawezekana ikawa ni trick tu ya kutuzuga zuga kimtindo.
Tuwazuge nini wakati kama tunapendana tunapendana tu.
Eh.
Hamna kitu.
Au ndo anili Dolivani. Maana Dolivani ona caption yake kwamba kama angekuwa ni mwanamuziki angeimba, akapost hiyo picha.
Dulivani.
Nafikiri ulikuwa umeiona.
Dulivani sijajua kikweli, ila wanawezekana.
Lakini Dule si mshikaji wako wa karibu.
Shujaa wangu karibu sana, sema mapenzi kidogo yanataka privacy, kwa hiyo inawezekana hajaniambia. Lakini sio demu wake bwana, sio demu wake.
Ndio wake. Okay, mimi nataka nifahamu tajia list yako wasanii watatu bora wa kiume.
Wa kiume Othman Jaidi wa kwanza.
Yeah. Kwa katika masuala ya muziki.
Mziki. Mziki nani? Juma Nature, Mzee Yusufu na Chidi Benz.
Ngoma mwisho kudownload katika simu ilikuwa ngoma ya msanii gani?
Ilikuwa ya Justin Timberlake inaitwa What Goes Around Comes Around.
Okay, ni story gani mtu akikuletea uweze kupiga naye kabisa yani?
Story ambazo hazinihusu tu.
Unafiki fresh unapiga.
Unafiki pia unihusu. Yaani story ambayo hainihusu sipige.
Okay. Sasa hivi unavyoona tasnia ya siku hizi unavyoona
Mafua jamani, anitoki kweli ameona. Yeah.
tasnia ya filamu sasa hivi inavyoendelea, series zimekuwa nyingi sana. Una single movie tumezimiss Othmani, vipi tutegemee uje na single movie kwako?
Yeah. Yeah, ni mategemeo ambayo kila msanii anayo ambaye amekuwa kwenye game kwa muda mrefu, lakini soko pia bado halijatukubalia tuweke single movies. Kwa hiyo soko litakapokuwa sawa, wakubwa wenyewe wanajua. Mimi sijui sana, lakini soko litakapokuwa sawa basi movie zitaanza kuonekana. Najua mmezimisi.
Okay, kwa sasa hivi labda Tanzania nakutegemea wewe, ni miongoni mwa vipaji ambavyo vimeonekana toka mkiwa wadogo. Sasa hivi unakuwa na tunaona katika pazia unafanya vitu vizuri. Labda unatakiwa uwe mfano kwa wakubwa, inakuwaje?
Point yako ni kweli, lakini sasa hivi mimi kikweli nimefocus kwanza kwenye kazi yangu hii. Yeah, single movie sijafikiria kufanya bado yeah.
Kwamba zilipi labda
Mimi zilikuwa zinanilipa kiukweli. Zilikuwa zinanilipa na nilikuwa nalipwa tu vizuri, lakini upepo tu umechange kidogo, ngoja tuende nao huu kwanza. Yeah.
kwa upepo umechange kabisa.
Yeah, kidogo.
Unataka kuwa shujaa labda kuanzisha tena kurudi upya.
Naweza nikawa shujaa lakini sijaamua bado.
Kwa nini usiamue sasa?
Bado mafua.
Kwa nini usiamue?
Tutaamua ndugu yangu, kwanza ngoja tukae kwanza huku inshallah, alafu mambo mengine yatafuata. Yeah.
Okay, kwenye masuala ya soka, ni shabiki wa timu gani?
Yaani Ndanda.
Hapa Tanzania.
Ndanda FC.
Ndanda FC.
Yeah.
Hivi Ndanda bado iko ligi kuu wanangu?
Bado imeshuka.
Imeshuka.
Ndio shabiki. Ligi kuu sina tena.
Una timu kabisa. Okay, mimi nashukuru kwa timu yako. Chochote cha kuambia mashabiki ambao wanakufuatilia hii Tanzania?
Nashukuru sana kwa support, waendelee kutizama Pazia, DStv Maisha Magic Bongo. Nashukuru sana, yeah.
Okay, na Jenifer pia nakusalimia.
Bana poa.